Habari analia kwamba tuzo zangu nimepewa, hii tuzo Baba Levo kapewa, tuzo hii Wasafi walikuwa wamedhamini hii tuzo, wameamua kuniua mimi Wasafi ili wampandishe yeye. Zikaja tuzo zingine wamedhamini, moja kati ya wadhamini ni Clown, nimechukua tena. Alikiba kamgeuka au? Nimechukua tena pale pale Clown, Kikeke ndo MC kule, alikuwa MC Kitenge, Kikeke akiwa MC, nimechukua tena tuzo nyingine ya East Africa. So sisi hatutaki mtu akulialia. Na this time around, juzi nimesikia Baba Levo anapiga kelele na boma. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, nawapa hii ndio ukweli. Wakati nasema nataka ninunue kiwanja, wasema Baba Levo anabeti sana, hawezi kununua kiwanja. Hela zake zote zinaishia kwenye kubeti na mikeka inakufa, hawezi kupata chochote. Nilivyonunua kiwanja akasema atakiuza huyu, hawezi kujenga. Huyu kiwanja atakiuza, hawezi kujenga. Walivyoona nimeshusha nondo na kila kitu, nikawapiga mklipu mmoja, niko na watoto nini, watu wanachafuka kwa hela zangu, wakaona hatomaliza huyu. Sasa imekuwa wanapanda, nikimaliza watasema atauza.
Ataiuza.
Sasa kwa siwezi kuzuia watu wasiongee, au sio bwana? Mimi ninachokifanya na natoa surprise hapa hapa, wala sifichi. Juzi nilikutana na mzee wangu, mzee GSM, mzee Ghalib, akanipongeza, akaniambia Baba Levo unajenga na nafurahishwa na namna unavyojenga. Changamoto iko nini? Nikamwambia mzee, najenga 70 kote inafanana na nyumba ya Mwijaku, nahitaji nondo za kutosha, na najenga swimming pool chini na juu zinahitaji nondo za kutosha. Akaniambia unataka nondo za shilingi ngapi? Nikakosea hela, nikataja milioni 35. Akasema hapo hapo, akamwagiza hapo, mpe nondo. Nitia nitaji za milioni 100 mdogo wangu bwana, kuna mistake. Fanya mistake mbele ya Ghalib GSM, au sio bwana? Lakini nilipotoka pale, wakati naenda Marekani, niliitwa na waziri mkuu wa nchi yetu hii, Mzee Kassim Majaliwa, mtu wa maana kabisa. Akaniambia Baba Levo, nafurahi sana kuona unajenga. Unataka nini nikusupport? Nikamwambia mzee, kwa sasa hivi nipe tu kwanza chochote niende kwanza Marekani, nikirudi ndio nitakwambia nataka unisupport nini. Kwa hiyo mzee wangu Kassim Majaliwa amesema anafurahishwa na namna kazi ninayoifanya, anafurahishwa na kuona ninajenga, anafurahishwa kuona tunaisemea nchi, tunaipambania nchi. Na waziri mkuu wetu unamjua, ni mtu amenyoka hivi mzee Kassim. Hana pinde pinde, kanyoka. So shukrani mzee wangu GSM. Yanga itafanya vizuri tu mzee, wakina Aziz Ki tumeshakomalia huko kwenye sehemu za pombe waruhusiwi kwenda shisha, hapo tunawazuia wote, hamna.
I say sio kazi ya kutaja mahela kwa kweli.
Sio kazi ya kutaja mahela. Wanataka kuja wanataka kufanya, utakuja kufa kwa pressure.
Watu wako wanataja huko chini, ninasikia vikao ni vingi, bilioni 7, wengine wanasema bilioni 10.
Ni bilioni 9.5678 9 11.
Sawa, nilikuwa niko live hapa na kutana na comment za watu na wakataka pia nionyeshe mpaka swimming pool pale, wakasema wameona swimming lakini wanaona kama ni gorofa la Mwijaku hivi, kwa wanataka uambie ili gorofa sio la Mwijaku.
Yeah. Waonyeshe. Nataka niwaambie kitu kimoja, Mwijaku hana gorofa. Ile ni nguzo za kuwekea matenki. Mkienda pale kwangu mtaona. Mkija siku ya uzinduzi wa nyumba yangu mtaona nimetengeneza nguzo za design ile na nimezipaka rangi ile ile ili kutopoteza maana. Nimepaka vile vile, umeelewa vizuri. Na King D amejenga hapa swimming pool juu, yule alijenga kisima. Kwa ni kuna utofauti mkubwa sana wakati ya King Daz na Mwijaku. Usimfananishe King Daz na Mwijaku. Alafu mnapenda sana kumleta leta kwenye interview zangu. Yuko kule eti yuko anafanya biashara kuomba misamaha nini na nini. Sasa hivi anaita waandishi wa habari, hana dili.
Nauza hata nchi za jirani, nauza Malawi, nauza Zambia, nauza
Yeah. Yes. Yeah. Kongo, Burundi.
Kongo, kuna Burundi, kuna nchi moja hivi Mozambique, Msumbiji, yes.
Yeah. Msumbiji.
Kwa hiyo brand ilishapenya. Na bodaboda Tanzania nzima ukimwambia King D anaijua.
Yeah. Yes.
Kwa sababu bodaboda sasa hivi wakienda dukani wanauliza brand ya King D.
D. Yes.
Na anaendelea kuwasisitiza kwamba brand ya King D ni brand bora original. Kitu kikisumbua unarudisha, sisi tunakurudishia na nauli yako.
Mbona hiyo?
Ukizingua mkoani tunakurudishia na nauli yako yani.
Hiyo. Toka Kigoma 60,000 kurudi 60,000, 120,000 unapewa na kitu.
120,000. Hata iwe betri moja sisi tunakurudishia, kwa sababu sisi tunauza jumla tu.
Okay.
Sisi tunauza jumla tu, tuna makala Dar es Salaam, kila mkoa na wilaya zake.
Jumla. Yeah.
Kwa hiyo sehemu yote utakayoenda, brand yetu ipo, bidhaa zetu zipo, ni King D.
Ni King D. Yeah.
Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania waendelee kutusupport sisi vijana wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ameboresha mazingira mazuri ya kufanya biashara sasa hivi Tanzania.
Ya kufanya biashara.
Ndio maana unaona vijana tunawekeza vizuri, tunapata faida, tunajenga majumba, jumba kama hili hapa ni jumba ambalo ni
Tunawekeza tunapata. Tunajenga manyumba.
Bilioni 10.6789.
hatari sana. Siwezi kutaja pesa zake, lakini kila mmoja amezunguka ameona.
Unataja? Yeah.
Hii ni hoteli kama 5 star.
6 star.
Lakini nimeamua kuishi, ningeenda kujenga Kariakoo pale.
Ni kweli.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nawashukuru waandishi wa habari, namshukuru influencer wangu Balozi Barnaba, Balozi Baba Levo
Tuko tayari kukutumikia kiongozi. Tuko tayari kukutumikia.
na
Sisi nikwambie tu King does,
yes.
Sema.
King D. Sisi sio wajinga.
Kweli.
Sisi tunaangalia huyu mtu ana hela, sawa. Kitu anachokisambaza ni chenyewe. Si kama unanielewa.
Ndio.
Hatuongeongei tu kama eti chochote tu kwa sababu tu sapota sisi tunapata hela zetu.
Ndio.
Si kama unanielewa. Sisi leo tuna hela zetu tunazipata. Kwa tunaweza tukaishi kwa kukwepa kutangaza bidhaa ambazo ni mbovu. Kwa tumeenda tumeona vitu unavyoleta ni ujinga. Ndio maana nikakuuliza unapata faida. Kwa sababu kwa namna wenzako wanatengeneza feki feki ili wapate faida. Au faida ipo, sema wao wana tamaa.
Ni kwamba mimi natengeneza kitu original. Sitaki faida kubwa, nachukua faida kidogo, lakini ili mlaji nimlinde, kesho arudi.
Umeona hizi akili.
Kwa hiyo mimi nahitaji wateja wengi ila faida kidogo.
Hii ni akili kubwa. Ya
Nikipata wateja wengi basi inabadilika na kuwa kubwa.
ile kidogo inabadilika inakuwa kikubwa. Yes, sawa. Nadhani hilo ndo la msingi. So ndugu waandishi wa habari, kuanzia sasa kawaambieni Watanzania, kawaambieni watu wote wa East Africa kwamba brandi kubwa ni King D. Unapotaka kifaa cha pikipiki, kabla hujaenda kokote, kaulizie kwanza King D. Ukose ndo uanze kutafuta sehemu ya kujiegemeza wakati unasubiria mzigo ufike. Watu ambao ni mawakala wa King D, faida ambayo mtakuwa nayo, sisi kama mainfluencer, sisi kama mabalozi, tutafika kila mkoa, tutafika kila wilaya kuwatangazia biashara yenu na kuwapeleka mjini ili muweze kupata faida na muone thamani ya kufanya biashara na King D, King Does. Tuko tayari kwenye hilo na tumelipwa, na sio bure. Tumelipwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Ni yeye King atatuambia kwamba Baba Levo, this time nataka twende Mwanza, tutawasha magari, tutaenda Mwanza au atatupandisha ndege mpaka Mwanza, tutatangaza mawakala waliopo Mwanza. Atasema twende Kigoma, twende Kahama, twende wapi, ni yeye. Tumelipwa katika mikataba yetu inaelekeza hivyo kwamba tutasafiri mikoa na wilaya zote kwa ajili ya kutangaza bidhaa za King D. Na tukitoka Tanzania tutaenda kwenye hizo nchi ambazo tunafanya nazo biashara. Watu wa Malawi, watu wa Mozambiki, watu wa Burundi, watu wa Kongo, chukueni bidhaa kutoka kwa King D na mtakuja kuona, mtakuja kunishukuru baadaye. Yes, kwa kusema hayo machache, kuna mtu yoyote ana swali kwenye jumba hili la thamani? Kabla hatujanywa pombe tukaanza kugombana, samake baada ya hapa ni pombe. Kuna mtu yoyote ana swali lolote kuhusiana na bidhaa ya King D?
Samahani kidogo.
Sawa.
Bwana King Dazi, hongera sana bwana.
Asante sana.
Watu wanajiuliza thamani ya hii.